Mpaka sasa hela wewe ulizopeleka benki kiasi gani?
Kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu
Hebu twende, achana, nataka wewe chako wewe.
ndiyo cha kwangu,
Shingapi mpaka sasa tukiomba benki?
kwa sababu kipindi cha nyuma kilikuwa ni cha masika.
Twende basi mdogo wangu, wewe sikilize basi.
Sawa.
Twende kidogo kidogo. Wewe pesa umepeleka kiasi gani benki?
Mwezi wa 4 na wa 5 nimepeleka 600,000.
Achana wanne wanne watano, nataka kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi huu wa 6.
Nimepeleka 600,000.
Umepeleka, amepeleka 600,000. Eh? Sasa mwenyekiti anahusikaje hapo? Naomba tuendeni tuwe wawazi. Umeelewa vizuri? Yaani muone pesa zinavyo. Umeelewa vizuri? Milioni 7 iko wapi? Hebu tupe sasa risiti zile ambazo umepeleka benki. Hela za benki umepeleka miezi gani na miezi gani?
Nimepeleka mwezi wa 4 na wa 5.
Kwa nini wa kwanza ukupeleka, wa pili ukupeleka, wa tatu ukupeleka? Na sharti la kamati, unapokusanya pesa unatakiwa upeleke wapi?
Nilitakiwa ziende benki.
Kwa nini upeleke?
Kipindi cha mwezi wa
Subiri basi, mimi nakuuliza mdogo wangu swali dogo tu. Unapokusanya pesa unatakiwa upeleke wapi?
natakiwa nipeleke benki.
Sasa mbona umekaa nazo nyumbani? Mpaka sasa una hela kiasi gani ambazo unazo? Tunataka pesa zetu ulizokuwa nazo nyumbani una kiasi gani? Nakuuliza, naomba uniambie, nataka pesa una kiasi gani?
Pesa iliyopo mpaka sasa ni 200,000.
Pesa nakaa nazo nani? Eh?
Mimi 200,000.
Mwenyekiti, unajua kuna pesa kiasi gani? Wa kamati yuko wapi? Mimi nadili na kamati. Mwenyekiti, una kiasi gani pesa?
Mpaka sasa sijui kuna 40,000.
Mwenyekiti hajui, anasema kuna 40,000.
Kwa sababu juzi ndio tulipeleka benki 400,000. Tarehe 20 tumepeleka 400,000.
Wewe una kiasi gani? Wewe una kiasi gani? Wewe usinichezee mimi.
Mbona
Wewe usinichezee mimi kabisa.
mwanangu, utafikia pointi ya msingi utashindwa kuna nini?
Nafikiri mpaka jana ilikuwa 400,000.
Unafikiri unafikiri.
Ilikuwa 400,000.
Wewe si umeniambia una 200,000? Sikiliza basi wewe, nisikilize.
Nilisahau kwa sababu pesa ilikuwa imeshaenda benki na ikarudi.
Hebu sikiliza, hebu askari mshike huyu. Yuko wapi askari? Hebu mshike. Wewe unaona tunacheza sisi, kamata huyu kwanza. Kamata. Akwambia ana hela kiasi gani? Mwenyekiti, hela kuna kiasi gani hela? Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati?
Ndio.
Hela zipo kiasi gani?
Kwa mhasibu.
Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati?
Ndio.
Hela una kiasi gani?
Nimesema 40,000 kwa sababu zilikuwa 400,000 tulipeleka tarehe 20 benki.
40,000 vipi?
Tulipeleka tarehe 20.
Sasa mbona huyu anasema ana laki ngapi?
Labda anazo za kwake, mimi nakumbuka tarehe 20 tulipeleka benki.
Za kwake wewe si ndio mwenyekiti wa kamati? Nisikilize, hebu na huyu mchukue. Hebu mchukue. Berege oye! Berege safi! Ndugu zangu, vipo vitu vya kuchezea. Nilishawahi kusema bungeni. Mtanisamehe sana ndugu zangu. Naomba mnisamehe sana. Vipo vitu vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu au kitambi chako, si miradi ya maji. Nilisema kabisa tutashirikiana. Serikali hapa imewekeza pesa. Uongo kweli? We mhandisi wa maji, hela mradi wa serikali umejengwa kiasi gani?
Ulijengwa kwa shilingi milioni 240.
Milioni 200 watu wapate maji. Makusanyo yanayopatikana eneo ambalo halina kituo cha maji kiekewe kituo. Mmenielewa vizuri? Lakini leo unamuuliza huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi. Mimi binafsi hatuwezi kwenda kwa mwenendo huu. La kwanza, mpaka sasa hivi tunapozungumza, nilikuwa tunajaribu kutesti, lakini haijulikani hela halisi iliyokuwepo kwenye akaunti. La kwanza ni kuombe sana Mheshimiwa DC, tuone hapa tunafanya special audit ambayo kwanza itatupa hela halisi ya gharama ambayo iliyokuwepo ili tuweze kudhibiti. Lakini la pili ambalo naweza kulizungumza hapa, hii jumuiya hii mimi naona imekwishajifia tayari. Ndio ukweli huo. Tutapeana tu maneno, huyu anamtupia huyu maneno, lakini hela wao ndo wanajua. Kila mtu anamsingizia mwenzake. Hawa ndio wenye dhamana.
Hawa wavunje mara moja, hawafai kuwa na jumuiya ya maji hapa Berege. Kwa hiyo kubwa ambalo Mheshimiwa DC atakachotusaidia, hawa ndio wataweza kutusaidia, mhasibu pamoja na mwenyekiti. Haiwezekani hata siku moja, yani mimi kama waziri afu katibu wangu usijue hela ya wizara kila si kweli. Wakibana tu vizuri watapata uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, wewe tupe taarifa, vyombo unavyo, kama kuna pesa ambayo imeliwa basi watazitapika mchana kweupe.
Tumepokea maelekezo yako kwamba iundwe task force tufanye special audit kuhusu mradi wetu wa maji wa Berege. Wakati hili tumelipokea na kulifanyia kazi, nikujulishe tu na sisi kwenye kamati ya usalama tulikuwa na mashaka, na ninavyoongea tuliwaelekeza TAKUKURU wameanza kufanyia kazi hili jambo.
Document hizi.
Nataka nikwambie taarifa ya awali niliyopewa na Mheshimiwa Waziri, umesema hapa unaona makabrasha, mabarua mengine hayaeleweki, ndicho ambacho nayo pia kule wamekiona.
Kuhusu swala la ubatilifu wa fedha, basi kwa sababu mambo yote yameshakuwa hadharani, mimi nafikiri serikali itachukua mkondo wake ili kufuatilia ni wapi kwenye changamoto, ni wapi kwenye mapungufu, mwenye makosa ni nani, au labda sasa ambaye wanashiriki kwenye changamoto za kula labda hela za maji ni nani. Naamini serikali ni aminifu, itafanya kazi yake.